Talanta za Zeysha. Karibu kwenye simulizi zinazosimuliwa na Zeysha. Kuna sauti ambazo haziwezi kunyamazishwa hata zikizaliwa kwenye kelele za lawama. Kuna nyota ambazo haziangazwi na jua bali na ndoto. Leo tunamwangazia mwanamke ambaye alipanda jukwaani kwa tabasamu, akashuka akiwa na dhamira, kutoka taji la Miss Tanzania hadi kiti cha mamlaka serikalini. Huyu si mwingine bali ni Jokate Mwegelo, mwanamke aliyeamua kuwa zaidi ya uzuri, zaidi ya jina. Karibu katika ukurasa wa maisha ya Jokate Mwegelo, palipoanzia, alipopitia na alipoleo. Jokate Mwegelo amezaliwa Machi 20, 1987 huko jijini Washington DC nchini Marekani, ambapo wakati huo wazazi wake walikuwa wanafanya kazi huko. Amekulia jijini Dar es Salaam, Tanzania na kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Olympio na baadaye St. Anthony High School na kumaliza elimu yake ya sekondari katika shule ya Loyola High School. Safari yake ya umaarufu ilianza mwaka 2006 aliposhiriki na kushinda mataji ya Miss Kurasini na Miss Temeke yaliyompatia tiketi ya kushiriki shindano kubwa zaidi la Miss Tanzania na kuibuka mshindi wa pili. Nyota ya Jokate ilizidi kung'ara na mwaka 2007 alipata nafasi ya kucheza filamu yake ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Fake Pastor akiwa na Vincent Kigosi maarufu kwa jina la Lei. Na hapo ndipo Watanzania walipofahamu kipaji chake kingine cha uigizaji. Movie zake zingine alizoendelea kushiriki ni pamoja na Chumo mwaka 2010 na Mikono Salama. Pia alipata kuonekana kwenye tamthilia maarufu ya Siri ya Mtungi mwaka 2013 na mwaka 2014, na kazi hizo zilimpatia tuzo mbalimbali zikiwemo tuzo mwigizaji bora wa kike kwenye tuzo za Zanzibar International Film Festival mwaka 2011 na pia kuchaguliwa kama mwigizaji bora wa Pan Africa katika tuzo za mwaka 2012 za Nigeria Entertainment Awards. Pia aliwahi kujihusisha na music na alifanya kazi kadhaa kama Japo Nafasi ya marehemu Sipwa, King and Queen ya AY na Amani kutoka Kenya na kadhalika. Umaarufu wa kumlevya ulimfundisha kuwajibika, ndipo jina lake likaanza kunong'onewa na wengi, si kama mrembo tu, bali kama kiongozi wa baadaye. Wakati wengine wakikimbilia majukwaa, Jokate alirejea darasani akamaliza shahada yake ya sayansi ya siasa, Political Science, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndoto ya Jokate ilikuwa zaidi ya umaarufu, ilikuwa na mizizi ya maarifa. Alianzisha Kidoti Company, chapa ya urembo, mtindo na uwezeshaji. Hakutaka tu kuwa mfano wa kuigwa, bali alitaka kuwa daraja kwa wengine kupita. Na katika dunia ya biashara akaonyesha kuwa ni mwanamke anayeweza, mwanamke mjanja, mzuri na mwenye dira. Pia alipata tuzo mbalimbali, tuzo ya Malkia wa Nguvu katika kipengele cha ubunifu wa biashara, na mwaka huo huo alitaja kuwania tuzo ya mjasiriamali bora wa mwaka katika tuzo za Youth Awards. Awali Jokate hakujulikana kujihusisha na siasa. Ulipofika mwaka 2018 ambapo aliteuliwa na Umoja wa Vijana wa chama cha CCM UVCCM. Jokate pia alikuwa miongoni mwa wanachama wa chama tawala cha CCM waliojitokeza kuchukua fomu ya kuwania ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Hata hivyo, hakufanikiwa kupata fursa hiyo. Mwaka 2018 historia ilijirudia, lakini kwa sura nyingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hayati John Magufuli alimtangaza kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kivazi cha urembo kilibadilika kuwa koti la kazi. Akaanza kampeni ya Tokomeza Zero, akapigania elimu, afya, mazingira na maendeleo ya jamii. Hakuwa kiongozi wa ofisini, alikuwa kiongozi wa miguu barabarani. Kwa mara ya kwanza, sura ya msichana wa miaka ya nyuma ikawa dira ya sasa mabadiliko. Jokate hakuwa tena stori, alikuwa historia iliyoandikwa mubashara. Baada ya Rais Samia kuingia madarakani Julai 19, 2021, alimhamisha kituo cha kazi na kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, ambapo napo pia alimhamisha na kumpeleka Korogwe.
Alihudumu mpaka Oktoba 1, 2023 alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake UWT. Katika dunia iliyojaa maneno mengi na vitendo vichache, Jokate alichagua kuwa tendo. Hakusubiri nafasi, alijitengenezea. Na leo historia haitajikamilisha bila kutamka jina lake. Kwa wale wanaoamini kuwa uzuri ni kizuizi, hebu mwangalieni Jokate. Kwa wale wanaodhani kuwa mwanamke hawezi, wasikilize hadithi ya Jokate. Hadithi hii haitufundishi tu kuhusu mafanikio, bali kuhusu uthubutu. Hii ni hadithi ya Jokate Mwegelo, si hadithi ya jana tu, bali ni somo la leo na dira ya kesho. Namaliza kwa kusema, babu yangu aliwahi kuniambia, penye nia kuna njia, na kwenye juhudi kamba ukata jiwe. Ulikuwa nami Zeysha.